Akizungumza katika mahafali ya kwanza ya skuli ya Kama Sekondari, mwakilishi wa jimbo la Dimani Mwanaasha Khamis Juma akimwakilisha mwakilishi wa jimbo hilo Machano Othman Saidi ameeleza kuwa kwa kushirikiana na viongozi wenzake watakwenda kuzitatua kero zinazowakabili. Amesema ni muhimu kwa viongozi kushirikiana, kwani dhamira ni kuwatumikia wananchi wote, na kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri wanayoifanya na mashirikiano walionayo.
Niwaahidi tutashirikiana na viongozi wa jimbo akiwemo mbunge, mwakilishi pamoja na diwani na mimi mgeni wa leo, basi tutashirikiana kwa pamoja, na hili nalibeba kwa moyo mkunjufu na nalichukua kwa mapenzi yote ili nione skuli ya Kama inazidi kuendelea, na niwahakikishie sitowaangusha kwa kunialika leo. Pia sitowasahau walimu wenzangu wote kwa kazi kubwa na kuwapongezeni sana ambayo mmeifanya mpaka mmefikia hapa, na niwaahidi pia yale yote, changamoto zote za kisekta, inawezekana za kimaslahi, basi mimi ni mwakilishi wenu walimu, na nitahakikisha kile ambacho kinawezekana kukisemea ndani ya Baraza la Wawakilishi kuhusiana na walimu, basi nitafanya hivyo.
Akisoma risala, mwalimu wa skuli hiyo Pili Amur Juma amesema kuwa katika kipindi cha skuli ilipoanzishwa imepata maendeleo makubwa licha ya changamoto zinazowakabili.
Shule ya Kama Sekondari imepata mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, kuwepo kwa umoja, mshikamano na ushirikiano kwa shule yetu msingi na sekondari, ambayo wanafunzi wetu pia walisajilishwa mpaka wamefikia Pemba kwa upande wa riadha. Mafanikio ya pili ni kama ifuatavyo: kupata medali katika mashindano ya elimu bila malipo, vile vile kupasisha wanafunzi wa form 2 kwa kupata nafasi za mwanzo mwanzo katika 10 bora kiwilaya na kimkoa takriban miaka 3 mfululizo iliyopita. Kwa upande wa form 4 ni mara yetu ya kwanza na tumepasisha kwa asilimia 66.
Naye mratibu wa TC Bububu Daudi Mohamed Ali amemtaka mwakilishi huyo kuyatetea maslahi ya walimu na kusema kuwa miongoni mwa sababu zinazoshusha maadili shuleni ni walimu kutopewa stahiki zao.
Lakini kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, walimu hawapewi stahiki zinazostahiki kama walimu, hawaheshimiwi kama walimu. Na inapokuwa walimu huwaheshimu, maana yake na elimu inakuwa haina heshima. Kwa hivyo hapo mambo yanakuwa yanaparaganyika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hili nakuomba, nalipigia mstari mwekundu hasa ulione, somo la dini limedharauliwa na wanafunzi hawalishughulikii na walishughulikii kwa sababu wanaliona hata kama wanapasi halina thamani sana ndani ya kupasi kwao.
Ni mahafali ya kwanza ya skuli ya Kama Sekondari na jumla ya wanafunzi waliofanya mtihani ni 105. Kati yao wanafunzi 70 wamefaulu katika madaraja mbalimbali. Hashim Kasim, ZCTV, habari.